Habari na matukio ya kusisimua utapata hapa Mtanashati Media. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Mtanashati Media na pia kutufollow katika kurasa zetu za Facebook na Instagram Mtanashati Media. Connect with us.
Kumekuwapo na sakata lililozua fununu kwamba kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki duniani, yaani Papa Francis, ameweza kuruhusu ndoa za jinsia moja. Ufafanuzi kuhusu jambo hilo umetolewa kupitia barua iitwayo Fiducia Supplicans katika sura ya 3 ikiwa na kichwa cha habari kikisema Blessings of Couples in Irregular Situations and of Couples of the Same Sex. Yaani maana yake baraka kwa wanaoishi wawili kama mume na mke katika mazingira yasiyokuwa ya kiutaratibu na kwa wale wenye mahusiano ya jinsia moja. Hiyo haikumaanisha kwamba usagaji na ushoga umeruhusiwa na kanisa. Nikinukuu aya ya barua hiyo ikisema, Indeed the grace of God works in lives of those who do not claim to be righteous but who acknowledge themselves humbly as the sinners like everyone else. Yaani maana yake, hakika neema ya Mungu hufanya kazi katika maisha ya wale wasiojidai kuwa wana haki, bali wanaojikubali kwa unyenyekevu kuwa wao ni wakosefu. Huko Ulaya ni kama huku tu Afrika, kumekuwa na taratibu ya mtu mmoja mmoja anakwenda kwa padri na kuomba baraka. Mfano, mtu kanunua gari, anaomba libarikiwe. Hivyo maswali yanakuja kuwa hata wale wanaoishi kwenye mahusiano ya jinsia moja wakiomba baraka wanaweza kupewa? Papa Francis amejibu kuwa baraka si kwa ajili ya watu wema tu, bali hata waovu ili waongoke kutoka kwenye uovu wao huo. Tafsiri ya watu inasema kwamba Papa karuhusu ndoa kwa wapenzi wa jinsia moja, kitu ambacho sio kweli. Waraka huo wa Papa kuruhusu baraka kwa watu wanaoishi mahusiano ya jinsia moja ulitolewa mnamo Disemba 18 mwaka huu 2023. Kwa namna nyingine, pia tafsiri inasema kwamba baraka hizi hazitolewi kama watu ni wanandoa, kwani kanisa linatambua ndoa ni kati ya mwanamke na mwanaume.